Ni Front Page Recap. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika heshima kubwa kwa Tanzania, ni kauli aliyoitoa Rais Dr. Samia baada ya kutunukiwa shahada ya udaktari wa heshima, asisitiza uzalendo katika kutumia elimu kuleta majawabu dhidi ya changamoto mbalimbali. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Kihongosi asema CCM haitokubali wenye nia ovu kuharibu taifa. Tanzania ipo salama, hakuna Ebola. Dr. Mwinyi aahidi makubwa kwa wawekezaji na spika atangaza kibano kwa wabunge wa Toro. Hii ni katika ukurasa wa nne. Lakini bima ya kilimo kuanzishwa kwa wakulima. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika Samia asema hakuna namna, vijana jiandaeni na AI. Atunukiwa shahada ya heshima Russia kutambua mchango wake katika elimu na maridhiano, ataja kona kuu zinazoibeba dira ya taifa 2050. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Vielelezo 900, mashahidi 27 waitwa kesi ya upatu, watoto watekwa shuleni, watekaji wataka mamilioni, CCM yatoa kauli Yuda wa serikali. Upande wa juu Nipashe limeandika Ngorongoro, hazina inayovuna mabilioni, ikolojia yake hatarini, na ripoti maalum, utafiti wabaini taasisi zinazolinda mali kale zinashiriki kuziharibu. Sauti Yetu limeandika Urusi yaanika sababu tatu za kumpa Dr. Samia udaktari wa heshima, ni mafanikio katika mageuzi ya sekta ya elimu, juhudi zake za kuimarisha diplomasia ya Tanzania, kuimarisha hadhi ya Tanzania kimataifa kupitia utalii. Habari kamili ukurasa wa nne. Waziri Sangu aongoza ujumbe wa Tanzania ILO, asema kuna manufaa makubwa. Mhandisi Kamambo asema tutazingatia sheria ufungaji mgodi wa Shanta. Dr. Mwinyi asema Zanzibar inapiga hatua mageuzi ya kiuchumi na ndani wananchi wahamasishwa uwekezaji kupitia maonesho ya ubunifu. Gazeti Mwanahabari, gazeti bora, limeandika Rais Samia aitoa shahada yake kwa wanafunzi, walimu na wazazi. Asema ni kwa wanafunzi, wazazi na walimu wanaopambana kuboresha maendeleo ya nchi kwa kutumia elimu. Apewa heshima hiyo kwa sababu ya uongozi uliotukuka na jitihada zake za kuiletea Tanzania maendeleo. Soma ukurasa wa tatu. Serikali kukamilisha uandaaji kanuni za bima za kilimo kulinda wakulima. Upande wa juu Mwanahabari limeandika Spika Zungu atoa siku 14 wabunge wa Toro kuwasilisha maelezo, na shirika la ndege la Brussels la Ubelgiji laandaa safari za kwenda Tanzania. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet bana wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Gazeti Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, limeandika nyota ya Rais Dr. Samia yazidi kung'ara kimataifa. Chuo Kikuu cha RUDN Moscow chamtunukia shahada ya heshima ya uzamivu, chatambua mchango wake katika kuimarisha demokrasia na uongozi bora. Mwenyewe asema nimepokea heshima hii kwa unyenyekevu mkubwa sana. Zaidi ni katika ukurasa wa tatu. ECOP yaikabidhi VETA Dodoma mashine ya kisasa ya uungaji mabomba. Upande wa juu Raia Mzalendo limeandika Waziri Sangu, mkutano wa 114 ILO una manufaa makubwa kwa taifa, na vifo ajali ya Sekenke vyafikia 8. Mwananchi Tanzania limeandika bungeni bado kwa moto, kibano kipya kwa watoro. Spika Zungu alia na mawaziri wa bunge waliotoroka kwenda Moroko, aagiza walimwe barua kujieleza. Habari ukurasa wa 4. Samia aongeza rekodi ya kutambulika. Mchungaji Msigwa alivyowachambua Mbowe, Lissu, Tanzania EAC na mikakati kudhibiti janga la Ebola. Upande wa juu Mwananchi limeandika makosa ya kuyaepuka unapofikia umri wa miaka 60. Habari ukurasa wa 12. Zanzibar Leo limeandika mageuzi yamechochea uwekezaji, asema Dr. Mwinyi, serikali kuendelea kuimarisha sekta ya habari, uimarishaji miundombinu AAKIA kichocheo ujio watalii. Upande wa juu Zanzibar Leo limeandika wajumbe wataka maslahi ya wanahabari yaangaliwe, na bunge la Marekani lapitisha azimio la kuzuia vita Iran. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika Samia atoa somo, atunukiwa shahada ya udaktari wa heshima nchini Urusi na chuo kikuu cha RUDN, awataka wanafunzi elimu ya juu kujiandaa na dunia, atoa shahada yake kwa wanafunzi, walimu na wazazi. Zaidi ni katika ukurasa wa 3. Tanzania Urusi kugeukia matumizi ya fedha za malipo, kibano wabunge waliosafiri nje bila kibali cha bunge. Na upande wa juu wa Machinga limeandika shirika la ndege Brussels kutoka Ubelgiji yaandaa safari za kuja Tanzania, na Waziri Sangu aongoza ujumbe wa Tanzania mkutano wa 114 ILO. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu. Kuna viatu vya aina tofauti dukani kwao, ukihitaji vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana. Kuna viatu kama vile gumboot, moccasin za aina tofauti za kike na za kiume, kubazi, sendro, viatu vya mpira, viatu vya shule, raba za kawaida, simpo, bajaji pamoja na yeboyebo. Wanauza kwa jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Samia atoa PhD yake kwa wanafunzi, walimu, wazazi. Ni yaliyotunukiwa nchini Urusi, azungumzia fursa za vijana katika elimu, ataka fursa zaidi ufadhili wa masomo, awakumbuka Lumumba na Nyerere. Habari ukurasa wa 4. Kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akitunukiwa shahada ya udaktari wa heshima na Chuo Kikuu cha Urafiki wa Watu wa Urusi, RUDN University, kutoka kwa mkuu wa chuo hicho Profesa Oleg Yastrebov kwenye hafla iliyofanyika chuoni hapo Moscow nchini Urusi. Spika aonya wabunge wa Toro, aanika mbinu wanazotumia. Tanzania yaanika msimamo wake nchini Congo Brazzaville. Balozi Omar asema World Bank ina mchango mkubwa kwenye maendeleo. DCEA VETA kuwapa ujuzi wa raibu dawa za kulevya. NBS kutekeleza mipango ya kimkakati sekta ya takwimu. Bunge la Marekani labana vita ya Iran na mageuzi ya elimu ya afya kwa kizazi cha kidijiti. Hii inapatikana katika ukurasa wa 11. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, saba wapya, ripoti ya kocha yafafanua zaidi ni katika ukurasa wa pili. Kirafiki leo Ijumaa ni Belarus dhidi ya Syria, mechi inapigwa saa 1 kamili usiku. Haaland Mourinho, karata ya uchaguzi Madrid katika ukurasa wa 20, katika ukurasa wa 20. Kifo cha Amapiano kimefika Bongo ni ukurasa wa 10. Kocha Serengeti Boys aomba mambo manne mtihani kwa MVP wa AFCON Under 17, na bodi ya Simba yapewa ishu ya uwanja, Jayrutty atajwa. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.